Naitwa Madam Mwajuma, natokea Edukea Company. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili katika kipindi cha utumizi wa lugha. Katika utumizi wa lugha, kipindi kilichopita tulijifunza misimu, yaani maana ya misimu, chanzo cha kutokea kwa misimu, umuhimu wa misimu pamoja na aina kadhaa za misimu. Katika kipindi chetu tutaendelea na aina za misimu. Kipindi kilichopita tulisoma aina za misimu kwa kigezo cha mada. Tukapata aina tofauti tofauti za misimu kama vile misimu ambayo inahusu pesa, misimu ambayo inahusu watu, misimu ambayo inahusu nguo na kadhalika. Lakini misimu hiyo yote kwa ujumla tunaweka katika aina kuu tatu za misimu ambazo ni hizi zifuatazo. Aina ya kwanza ni misimu ya kipekee, aina ya pili ni misimu ya kitarafa na aina ya tatu ni misimu za gao. Tukiangalia aina ya kwanza ambayo ni misimu ya kipekee, hii ni misimu ambayo huelezea mahusiano ya kikundi kimoja kutoka katika utamaduni mmoja. Yaani misimu hii inakuwa ni misimu ambayo inatambulika na watu wa kikundi fulani wao kwa wao. Endapo itatokea watu wao kuchangamana na watu wa kikundi kingine, basi kikundi hicho hakitoweza kuelewa maneno ambayo kikundi hichi wanazungumza. Kwa hiyo inakuwa ni watu wenye utamaduni mmoja tu. Kwa mfano, sana sana naingia ile misimu ya kikabila. Kama misimu ya kabila fulani haiwezi kueleweka katika kabila lingine, hivyo misimu ya kipekee inakuwa inatambulisha watu wa kikundi hicho tu. Lakini misimu ya kitarafa, hii ni misimu ambayo hujulikana na watu wengi katika eneo kubwa, yaweza kuwa kata, wilaya, taifa au mkoa. Misimu ya kitarafa hii inafahamika na kundi kubwa la watu. Kwa mfano, misimu hiyo inaweza ikazungumzwa katika mkoa mzima. Ukizungumza katika sehemu fulani, basi hata sehemu nyingine pia misimu hiyo inafahamika. Na misimu hii sana huwa inatokana na vitu vilivyomo, lugha ambayo inazungumzwa na mazingira yaliyopo katika sehemu hiyo. Kwa mfano, ukienda katika mazingira ya pwani labda utakuta wavuvi wana misimu yao ambayo wanaitumia, lakini misimu ile inaweza ikatumika kwa wavuvi, baadaye ikaenea katika maeneo mengine, ukute mkoa mzima au kata mzima, misimu hiyo ikawa inafahamika. Kwa hiyo misimu hii sio tu ya kutambulisha watu wa kikundi kidogo, isipokuwa mkoa mzima, kata mzima au taifa kwa ujumla. Lakini pia misimu za gao. Misimu za gao ni misimu iliyoenea nchi nzima au pengine kuvuka mipaka ya nchi. Misimu hii husikika redioni, magazetini na hata kwenye vitabu. Misimu hii inakuwa imezagaa na ndio maana inaitwa misimu za gao. Inakuwa inatambulika katika taifa zima au katika nchi nyingine, yani inavuka mipaka ya taifa hilo. Na misimu hii inaweza ikatumika kwenye redio, inaweza ikatumika kwenye magazeti, lakini hata kwenye vitabu pia inaweza ikatumika. Mfano wa misimu hiyo tunaweza tukaona kama vile maneno wapambe. Neno wapambe linatumika sana kwenye magazeti, redioni, hata kwenye vitabu. Lakini pia neno wakereketwa, buzi, ufisadi, kufuria na kadhalika. Kwa hiyo hii ni misimu ambayo imezagaa, ukienda kila sehemu katika nchi fulani basi inaeleweka na watumiaji husika. Hizo zilikuwa aina za misimu. Tuje tuangalie matumizi ya misimu. Misimu inaweza ikatumikaje au misimu ina umuhimu gani katika lugha au katika jamii, au kwa nini tunatumia misimu? Kwanza, misimu inaweza ikatumika kama chombo cha kukuza lugha, Kwa sababu katika misimu, hata kama tunasema ni lugha isiyo sanifu, lakini kutokana na msamiati kutumika katika sehemu kubwa ya jamii, misimu ile inasanifishwa na kuingia katika lugha sanifu. Mwisho wa siku inaongeza msamiati katika lugha. Hivyo lugha inaweza ikakua kutokana na kuongezeka kwa msamiati ambao umetokana na misimu. Pia misimu inasaidia au inatumika kupamba lugha. Misimu inasaidia kupamba lugha kwa maana kwamba katika misimu inaleta kivutio katika habari fulani, aidha ya kusikiliza au iliyoandikwa. Inasaidia kuleta mvuto katika lugha, hivyo inamvutia msomaji au msikilizaji wa habari fulani kuweza kuendelea kusikiliza au kusoma kile ambacho anakitarajia. Lakini pia misimu inatumika kurahisisha mawasiliano. Hii inarahisisha mawasiliano kwa sababu kuna baadhi ya maelezo au kuna baadhi ya sentensi zinakuwa ndefu, lakini katika matumizi ya misimu, basi misimu inatumika kuweza kufupisha mawasiliano yale na kufanya mawasiliano hayo kuwa rahisi. Kwa mfano, tuje tuangalie neno buzi. Badala ya kusema mwanaume fulani au mpenzi wa fulani, linatumika neno buzi kama kuwakilisha mwanaume huyo. Kwa hiyo kutokana na kufupisha maelezo marefu, basi lugha hiyo inakuwa imerahisishwa. Pia matumizi ya misimu ni kupunguza ukali wa maneno. Tuna maneno ambayo hayatamkiki, maneno ambayo ukiyatamka hadharani hayapendezi. Hivyo katika misimu inatumika kupunguza ukali wa yale maneno. Kwa mfano, badala ya kusema mtu ambaye ni mnafiki, hapendi maendeleo ya wenzake, anakula labda mali za umma, tunaweza tukasema fisadi. Kwa hiyo tunapunguza ule ukali wa maneno katika habari fulani. Lakini pia tunatumia misimu ili kuunganisha watu. Kupitia misimu watu wanaweza kuchangamana katika shughuli mbalimbali, kwa sababu misimu ile inafanya wao waweze kuwasiliana pasi na shida, kutokana na yale maneno au ile misamiati ambayo imeundwa kutokana na kuchangamana kwao. Hivyo watu wanaweza wakawa katika kundi moja. Pia misimu huibua hisia. Kuna maneno mbalimbali huwa yakitamkwa, basi mtu unapata hisia fulani kwamba hicho ni kitu fulani. Kwa hiyo katika matumizi ya misimu pia inasaidia kuchochea hisia fulani kuweza kupatikana katika mazungumzo husika. Lakini pia misimu hiyo hiyo inasaidia kutunza au kuhifadhi historia ya jamii kutokana na misamiati ambayo inatumika katika kipindi fulani au katika kikundi fulani. Hivyo historia ya jamii husika inakuwa imehifadhiwa kupitia misamiati hiyo. Pia hizo zilikuwa ni matumizi ya misimu. Kutokana na matumizi ya misimu yana athari mbalimbali au yanaweza kuathiri lugha kwa namna mbalimbali. Hivyo tuangalie athari za misimu au athari za kutumia misimu. Athari ya kwanza, huharibu lugha. Misimu sio lugha rasmi, hivyo inapotumika inapelekea kuharibu lugha husika. Kwa hiyo hiyo ni athari ambayo inaweza ikatokea katika lugha husika. Lakini pia huingiza misamiati wenye matusi. Kwa mfano katika misimu mingi inatumika kuingiza lugha ambazo muda mwingine huwa zina matusi. Kwa mfano unaposema changudoa, ukitumia neno changudoa linaonekana ni neno fulani la kutusi au la kukashifu. Kwa hiyo matumizi ya misimu muda mwingine yanaathiri lugha kwa sababu inaonekana ni lugha ambayo haithaminiki. Pia hupunguza hadhira.
Kwa sababu wengi wao wanakuwa hawaelewi maneno au misamiati ambayo inatumika, kwa sababu muda mwingine misimu huwa ni lugha ya mafumbo. Kwa hiyo watu wengi hawaelewi mafumbo hayo. Kwa hiyo hadhira wanakuwa wanapungua kwa sababu ya kufumbwa kwa yale maneno ambayo yanatumika katika habari fulani. Pia athari nyingine huzuka na kutoweka, hivyo sio lugha ya kutegemea au sio ya kutegemewa. Misimu inazuka na kutoweka, kwa hiyo hatuwezi kuitegemea sana katika lugha. Kwa hiyo kitu chochote ambacho hakiwezi kutegemea basi hakina faida katika sehemu hiyo. Lakini pia misimu huwa na maana nyingi. Misimu inaathiri lugha kwa sababu huwa ina maana nyingi na hatimaye hupelekea kutoeleweka katika mazungumzo husika, kwa sababu unapozungumza kitu fulani inapelekea kuwa na maana zaidi ya moja, hivyo msikilizaji au msomaji anashindwa kufafanua kipi kinazungumzwa, hivyo huleta utata katika uelewekaji wake. Lakini pia misimu huwa na chumvi nyingi, hivyo haiaminiki. Muda mwingine misimu inaonekana ni udanganyifu kwa sababu inakuwa na chumvi nyingi, yaani inachochewa sana. Kwa hiyo mtu anaweza asiamini kile ambacho anakisoma au anakisikia pindi misimu inapotumika. Hizo zilikuwa athari za kutumia misimu au athari za misimu katika lugha. Sasa tuje tuangalie umahiri katika lugha. Umahiri. Umahiri ni nini? Umahiri ni kama ujuzi fulani. Ni kama ujuzi fulani au ujuzi katika kitu fulani. Tukiangalia umahiri katika lugha au umahiri wa lugha tunamaanisha nini? Umahiri wa lugha ni ujuzi wa hali ya juu alionao mtu katika lugha kupitia stadi zote za lugha ambazo ni kuzungumza, kusikiliza, kusoma na kuandika. Kwamba umahiri katika lugha ni ule ujuzi ambao mtu anakuwa nao hasa katika lugha, katika vipengele vinavyohusika kama kusikiliza, kusoma, kuzungumza na kuandika. Endapo mzungumzaji wa lugha fulani ataweza kuizungumza vizuri lugha hiyo, ataweza kuisoma vizuri lugha hiyo, ataweza kuisikiliza vizuri lugha hiyo, basi tutasema mzungumzaji huyo ni mahiri wa lugha. Sasa katika huo umahiri hauwezi kupatikana katika hali ya kawaida, isipokuwa zipo sababu ambazo zinapelekea kutokea kwa umahiri huo wa lugha. Zifuatazo ni sababu za umahiri wa lugha. Sababu ya kwanza ni kusomea lugha kwa kiwango cha juu. Ili uwe mahiri wa lugha, ni lazima usomee lugha hiyo kwa kiwango cha juu, kwa sababu ukisomea lugha hiyo katika kiwango cha juu utaweza kutambua au kufafanua nyanza zote ambazo zinahusika katika lugha. Pia kuitumia lugha kwa muda mrefu na kila siku. Ili uwe mahiri katika lugha au ili uwe mahiri wa lugha husika, unatakiwa uwe unaitumia lugha hiyo katika matumizi yako ya kila siku. Tunamaanisha ukizungumza uizungumze lugha hiyo, ukisoma pia uisome lugha hiyo, pia kuisikiliza lugha hiyo na kuiandika lugha hiyo. Katika nyanja hizi ukifanya hivyo itakusaidia kuweza kutambua makosa mbalimbali na kuweza kuyarekebisha. Hivyo ukitambua kosa katika lugha na kuweza kurekebisha, pale tunasema wewe ni mahiri katika lugha hiyo. Lakini pia ili uwe mahiri katika lugha, watakiwa kuepuka athari ya lugha nyingine, hususani ya kikabila. Tunazungumzia kuepuka athari za lugha nyingine hususani za kikabila, tunamaanisha kwamba Lugha nyingi za kikabila zinaathiri lugha kuu au lugha nyingine. Kwa maana kwamba ukiwa una matumizi ya lugha ya kikabila hutoweza kuwa mahiri wa lugha yoyote, kwa sababu lugha ya kikabila ina matamshi yake, ina mofolojia zake, ina maana zake na ina miundo yake. Hivyo ukiwa unaitumia sana lugha ya kikabila, basi utashindwa kuweza kuijenga au kuifahamu lugha nyingine. Kwa mfano, katika matamshi ya lugha mama au lugha za kikabila zinaharibu matamshi ya lugha zingine, kwa mfano lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, tukija kwa Wahehe, badala ya kusema kulala, wao wanasema kurara. Hivyo ukiwa unaitumia sana lugha ya kikabila, basi itakupelekea kuathiri lugha ya Kiswahili, hivyo hutaweza kuwa mahiri, kwa sababu katika nyanja ya matamshi bado hujatamka lugha hiyo ipasavyo. Kwa hiyo ili uwe mahiri wa lugha hasa ya Kiswahili, unatakiwa kuepuka athari za lugha nyingine, hasa zile lugha za kikabila. Pia kuwa karibu na wajuzi wa lugha hiyo kwa muda mrefu. Ili uweze kuwa mahiri wa lugha husika, lazima ukae karibu, yani uwe karibu na wale ambao wanazungumza lugha hiyo hasa kwa muda mrefu, kwa sababu kukaa karibu na watu ambao wanaweza kuzungumza lugha fulani itakusaidia wewe kuweza kujifunza namna ya kutamka, maana za maneno, pia namna ya kuunda maneno na kuangalia miundo ya tungo zao. Hivyo kukaa na wazungumzaji wa lugha hiyo au wajuzi wa lugha hiyo itakusaidia kuwa mahiri wa lugha husika. Pia kuwakosoa na kuwasahihisha watu wengine. Ili uwe mahiri katika lugha, lazima uwakosoe na uwasahihishe wale ambao wanakosea katika lugha. Kwa mfano, kama mtu anatamka naendaga, unatakiwa umkosoe, sio naendaga, naenda. Kwa hiyo ukimkosoa pia utamsahihisha. Ukimsahihisha, ile inajenga ujuzi katika akili yako na katika matumizi yako ya kila siku. Hivyo itakujenga na kukufanya uwe mahiri wa lugha hiyo, kwa sababu kadri unavyokosoa na kuwasahihisha watu wengine inakutengenezea uzoefu wa lugha hiyo. Hivyo ili uwe mahiri lazima uwe na vitu hivyo au uweze kuzingatia vitu hivyo. Tuna zoezi fupi ambalo tunaweza tukalijadili katika kupima yale ambayo tumeyasoma katika kipindi hiki na hata katika kipindi kilichopita. Katika maswali yetu au katika zoezi letu kuna maswali matatu. Swali la kwanza linasema misimu ni nini? Tulikwisha jifunza nini maana ya misimu, naweza ukatuelezea na ukafafanua kidogo. Pia swali la pili, toa tofauti kati ya misimu na rejesta. Tunafahamu katika utumizi wa lugha tuna misimu pia na tuna rejesta. Hivyo vitu hivi ni vitu ambavyo vinafanana kidogo, lakini vinatofautiana kulingana na muktadha wa matumizi yake. Hivyo utatoa tofauti za misimu na rejesta. Swali la tatu nasema misimu ni lugha isiyo sanifu, lakini ina umuhimu katika lugha. Jadili. Hivyo utajadili hicho ambacho kimeelezwa kwa kurejelea misimu kwa namna gani ina umuhimu katika lugha.